Ushirika na wewe, Roho, mimi nataka ushirika na wewe. Ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe. Roho, mimi nataka ushirika na wewe. Ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe. Roho, mimi nataka ushirika na wewe. Ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe. Mimi nataka ushirika na wewe. Ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe. Lishe akufanye tena ule ambao kuna nguvu za kuchochea injili ya kuleta wengi kwa kingdom ya Mungu. Yes, katika jina la Yesu Kristo. Ewe Roho Mungu, ewe Roho Mtakatifu wa Mungu, twahitaji nguvu mpya asubuhi ya leo, twahitaji kubadilika mbele ya watu wako, twahitaji lugha zingine, kunena in tongues katika jina la Yesu Kristo. Wakati ambao tunaanguka na kuangaza, tukaangaze ndani ya Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Inua mikono yako mbele za uwepo wa Mungu, ukisalimisha maisha yako mbele za Mungu, ukisalimisha maisha yako mbele ya uwepo wa Mungu, ukisalimisha maisha yako mbele ya Roho Mtakatifu akakubadilishe kutoka ndani kuja nje katika jina la Yesu Kristo. Wewe sio shabiki, hukukuja hapa kuangalia vile mambo inaendelea, umekuja kuhusika, na ninaomba ya kwamba muhusike kwanza. Mungu atangulie kulinda maisha yako kupitia kuingiwa na Roho Mtakatifu wa Mungu, kupitia kutiwa nguvu mpya katika jina la Yesu Kristo. Inua mikono yako, salimisha maisha yako mbele ya uwepo wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Tori maiseka rekatayanderebabozika orakatayanderebabozika.
Minyororo imeanza. Si mmesikia? Si ndani yenu mmeweza kusikia? Ma stress nini iko chini. So sasa leo mahende matigũtura. Wana Kigooco wakuje hapa. Tuko na Eunice wa Riri TV na sasa ako kwa TV gani atatuambia baadaye. Haya, Mama Ian, kuja hapa utupeleke na Kigooco moto moto mbili tatu tumalize hicho kipindi. Nipe space tena. Mambo bado. Neno lilituambia ni kuomba na kuimba. Bwana apewe sifa. Tutigatigie na hanini, atusibakishe kitu kile kitaweza kufanya minyororo isikatike. Karibuni sana. Sasa jiandae. Vigelegele nyingi sana. Amen, amen. Najua milango sasa ina the right keys ya kufungua, ya kukatakata minyororo. We have done our part. Na hiyo ingine ni ya Mungu, vile anaingisha power na ili ikatike, hapo tumeachia Jehova.
Lakini sisi tumefanya yetu. Ambia mwenzako, yangu imekatakatwa. In the name of Jesus. Tuliambia tukitaja hilo jina, hakuna jina lingine liko juu ya jina la Yesu Kristo. Mwathani arogocwo. Huwa na ufunuo huo. Unapotaja lile jina limepita majina yote, mambo yako yanakuwa sawa. Bwana apewe sifa. Sasa tumekuja katika mkutano wa wamama officially. Ule unasema ya kwamba
Kama vile mimi nilivyowapenda ninyi,
Nanyi
nanyi pia mpendane.
tupendane,
Nawapa amri mpya, mpendane.
asema Bwana,
Kama vile mimi nilivyowapenda ninyi, nanyi pia mpendane.
nanyi wapenzi na tupendane,
Pendo latoka kwa Mungu, hakika apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu.
naye wapenzi na tupendane,
Pendo latoka kwa Mungu, hakika apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu.
naye tupendane,
Nawapa amri mpya, mpendane.
asema Bwana,
Kama vile mimi nilivyowapenda ninyi, nanyi pia mpendane.
nanyi tupendane,
Nawapa amri mpya, mpendane.
asema Bwana,
Kama vile mimi nilivyowapenda ninyi, nanyi pia mpendane.
nanyi tupendane,
Nawapa amri mpya, mpendane.
asema Bwana,
Kama vile mimi nilivyowapenda ninyi, nanyi pia mpendane.
nanyi tupendane,
Nawapa amri mpya, mpendane.
asema Bwana,